Yeah, hello, hello, hello everybody. Mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG from AloboVibes. Yeah, nikiwa na bimdada fulani RECHOPIAH ambaye right now anaendelea kufanya vizuri sana kwenye digital platforms zote kupitia audio zake, sawa. Vile vile hata YouTube ni performer mzuri sana. Kama sikosei kuna video fulani aliwahi kufanya kama video vixen. Yeah, ngoja niishi naye japo kwa dakika chache sana kupitia AloboVibes. Nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome. Yo, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Recho kama Recho.
Ya mwenyewe huyo.
Unyamwezi fulani hivi, da sema Jumapili fulani pale G1 pale, sawa? Kwenye ukumbi ule kulikuwa na show kali sana.
Ya tulikuwepo pale.
Nilikuona vibe kama lote umetupia li t-shirt fulani hivi la DRC.
Kama kawa.
Da, inakwaje? Maana DRC kama uzalendo fulani utaka kuonesha, lakini nashangaa kuliko ni kuwepo Kongo upo Tanzania.
Ya.
Hii imekuwaje?
Kawaida tu.
Kawaida sana au sio?
Kabisa.
Yeah, mi sitaki mambo yapite hivi hivi, sawa? Kuna picha fulani, msela fulani anaenda kwa jina la, anafahamika kwa jina la, wanamuita nani vile, anaitwa Wolf. Namjua kama sikosei. Na kuna status fulani aliposti mpo wote. Imekuwaje, mpo kwenye mahusiano vipi?
Utasababisha nacheka ujue.
Ah, yote kawaida. Si unajua mtu akicheka unajua amefurahi, okay? Yeah, kama sikosei ni jambo ambalo limekupa raha sana, umekumbuka vitu vingi.
No, mimi sijaiona kiukweli.
Hujaiona? Nayo hapa. Yeah, hapa mpo na Wolf.
Da. Lini?
Kama sikosei, itakuwa ni siku nyingine tofauti na ile. Maana hapa amevalia red, sawa?
Yeah.
Alafu siku ile alikuwa amevalia t-shirt fulani la DRC. Vipi mpo kwenye mahusiano?
Ah.
Tuambie tuelewe.
Ah, mnamtajua tu msijali.
Utajua.
Yeah.
Ipo TV fulani ambayo ulifanya nayo interview, okay? Title kama sikosei pale nilikuta mada ya ndoa pale, wanataka kufunga ndoa.
Ah, mna kiki tu. Si unajua tena?
Yeah.
Yeah.
Kama umewaambia anataka kufunga ndoa.
No, kama ulifuata mahojiano yangu vizuri, yaani hapakuwepo hata habari za ndoa. Waliuliza tu utaolewa lini, nikamwambia no, sasa hivi mimi kufunga ndoa bado.
Bado.
Yeah.
Kuna kipindi fulani tetesi zilizuka sana kitaa kuwa upo kwenye mahusiano na Rizikani.
No, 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 no.
Na mlifanya kazi tu.
Yeah, ilikuwa ni kazi tu.
Yeah, ukiachana na mambo ya muziki, sawa? Kuna kazi ambazo ushazifanya ukiwa kama video vixen. Hiyo vipi labda haijakuathiri kwa upande fulani? Maana mtu unaposimamia kwenye option hii hapa, sawa? Jaribu kusimamia ile ile, usije uka confuse watu leo kama msanii kesho video vixen. Ni jambo ambalo linawa confuse sana watu. Ilikuwaje au walikupa kiasi gani cha pesa hadi ukaamua kwenda kufanya kazi kama hiyo?
Unajua bana, maisha ni popote pale.
Okay.
Yaani popote pale maisha yapo. Na ulipo, ya ndio kama hivyo. Kwa hiyo mimi video vixen ndo kazi yangu niliyoanzaga nayo. Yeah. Kambi nzima, yani niseme kambi nzima ilikuwa ni video vixen, ni mimi mmoja tu. Ndo ambaye ya mimi ndo nilianzisha.
Wewe ndio ulianzisha hizo kazi.
Kama uliona singeli sasa hivi zinapigwa, si ndo tulianza singeli yetu na P-Boy kuchezesha wanawake kwenye wa michiriko. Yeye sijui ndio michiriko, wa singeli wanachezea kwenye dira.
Yeah.
Ya sisi ndo tulianza, mimi ndo nilianza kuchezesha wanawake wakivalia vitenge vitenge fulani. Ya mimi ndo nilianza, sio kujisifu ila naongea vitu yani vilivyopo.
Yeah.
Kwa hiyo ya video vixen ni kazi yangu ambayo mimi nilianzaga nayo.
Yeah, ongea ukweli.
Mimi kuona nimetoboa,
Ona sio kesi njikite kwenye muziki.
nina kajina kidogo najulikana. Kwa na huko huko tunakwenda sisi wote tunaongozana.
Au sio?
Yeah.
Bendera ikigeukia huku huko huko.
Huko huko.
Dabi mdada fulani hivi, mimi siamini kama muziki ndo anampush vile anawaka sana. Yaani tofauti na kudanga. Mimi sina yaani sasa nikafikiri chochote. Yaani huyu dada kama sikosei ni kudanga kunamfanya awake vile. Sidhani kama muziki unaweza kumfanya awepo pale.
No, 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 no.
Au po hivyo.
Yeah.
Ah, nakutumiaga message sana waga ujibu.
So hivyo kwa hiyo waga sizioni maana ya na labda kipindi ulichokuwa unanitumia message, maana kuna kipindi niliumwa, ya inawezekana simu ilikuwa kuwa ipo tu ndani nini, kwa hiyo mimi kuja kushika simu nikaona message zako na ndio vile tulivyoanza kuchat mimi na wewe.
Yeah. Waga uzioni. Yeah.
Tukaanza kuongea kupitia Facebook.
Yeah.
Unatumia Instagram wewe?
Yeah.
Unatumia jina gani?
RECHOPIAH hilo hilo hilo.
RECHOPIAH. Ila hapo awali kabla ya kujiita RECHOPIAH ulikuwa unajiita Recho.
Yeah.
Ilikuwaje ukachange ukatoka kwenye Recho ukaingia kwenye RECHOPIAH?
Yeah, kama ninavyokumbuka siku hiyo ndo siku niliingia kwenye kundi ya kina Rizkani. Ya mimi nilikuwa naimba muziki vyangu kwenye kundi langu huko. Ya tulikuwa tumevurugana huko. Wakamenitoa huko wakanileta kwenye kundi lao na wakaniambia nibadili jina, nisiende nalo jina la Recho, ni unaitwa RECHOPIAH. Ya nika nimebadili kwanza Instagram RECHOPIAH, WhatsApp RECHOPIAH, Facebook Messenger RECHOPIAH.
Pote pale yani. Kwa hiyo unataka kumaanisha right now upo under record label.
Yeah.
Label ya kina Lizi.
Yeah.
YCC au vipi?
WCC.
WCC labda utufungulie, maana mimi nasomaga tu pale waga sielewi.
No, hata mimi sio Mwingereza cha kwanza. Yaani hapa tuje kuonesha na aibu jamani.
Sio kuoneshana aibu, mimi nataka nijue tu, maana nasomaga tu pale YCC.
Unajua kuna watu wanaotutazama pale. Kwa hiyo ya vitu kama hivyo.
Ndiyo najua namtazama.
Mimi sijui ukubwa wa WCC unamaanisha nini. Mimi nipo tu pale WCC nimetulia, ila nipo kwa WCC tena nipo kwenye kundi langu binafsi najipush mwenyewe.
Kwa hiyo una kundi lako binafsi.
Ya
Wewe kama wewe au tayari una wasanii wengine ambao unawazalisha?
mimi kama mimi
Wewe kama wewe. Right now una kazi ngapi za kujitegemea wewe kama wewe, ukiachana kazi za kwenye kundi zile?
bado na kazi moja ambayo nimeshaiposti video audio, nimeshaposti na sasa hivi na kazi mbili ambazo tena naziandaa nizitoe.
Unaziandaa uzitoe.
Yeah.
Approachment fulani hivi Msakatonge OG na kujia na kadi mbili, sawa? Ukumbi namba 1 pale ana perform P-Boy, alafu namba 2 kule ana perform Dickson. Kadi hizo nakupa kwa muda mmoja. Alafu show pande zote mbili zinaanza saa 2 kamili. Wapi unaenda?
Hivyo merogwa nini?
Msakatonge karogwa leo kwenye kamera, sio kesi, ngoja tuishi naye japo kwa dakika 2.
Hamna bana. Yaani hizo kadi mimi naingiza mfukoni.
Msakatonge amezinunua kwa hela ujue. Ndio vile yani amekuletea, oi, kadi hizi hapa, mimi nataka uende sehemu moja.
Yaani huo ndio uchonganishi sasa. Yaani hapo.
Sikia uchanganishe.
Ila kiufupi tu niseme naweza nikaingia kwa P-Boy.
Nenda kwa P-Boy.
Yeah.
Why sio Dickson?
No, Dickson nampenda, napenda performance yake, napenda anavyoimba. Yeah, napenda kila kitu kwake. P-Boy pia nampenda, ila kwa mtazamo wangu mimi naweza nikajitupa kwa P-Boy.
Naweza ukajitupa kwa P-Boy.
Yeah.
Yeah, approachment fulani sawa, unaenda kwa P-Boy lakini team Midoshi pale wanakuja kwa approach, wanataka mkafanye kazi. Na maana huwe under record label ya Midoshi, unaenda
Amna.
why usiende?
Amna tu, maana sasa hivi mimi najipush mwenyewe. Kwa hiyo kusema tu kwamba hata P-Boy mwenyewe aje tu kwamba sijui Recho ili kundi tu la sijui ndio striker team. Ya tunataka msanii wa kike nini njoo. No, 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 no. Kwa hiyo mimi na account yangu mwenyewe, najipush mwenyewe. Mwenyewe naona kama mshaona mtandaoni kazi yangu inasonga mbele, viewers sasa hivi zinakwenda yani zinajaajaa tu, yani ya watu wananiangalia kama kawa kama dawa, watu wananitazama sana.
Zinakimbia.
Kwa hiyo sina budi ya kusema eti kwamba nijiunge kwenye makundi nini, yameshaisha. Nipo WCC, nipo na kundi langu mwenyewe.
Da, sema mpo majirani sana na Nyago kama sikosei.
Yeah.
Labda tabia nini, ukoje ukoje jamaa, tutolewe kumbe ya fulani.
Da, Nyago po vizuri.
Da, ngovi ngovi sana, pigana sana kita.
Mimi no, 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 mimi namkubali sana Nyago.
Ipo vizuri.
Yeah, yuko fresh.
Da, sema juzi juzi nilipita pale, maana Jumapili nilikuwepo kule kwenye show, nilivyotoka pale kaibuka maomu sawa. Jumatatu nikawa nimeingia pale enda kusikiliza kitaa, maana waliperform ngoma mbili sawa, wao na bimdada yule Shani Bebe Star. Baada ya kumaliza performance wameondoka wakurudi tena, kabidi niingie kule Jumatatu nikasikilia, mambo yanipitaje, Msakatonge OG afu Alobo Vibe, kitu kikubwa hichi, ngoja kwanza nikasikilize udaku. Lakini cha ajabu nilipoingia pale nikasikia Nyago alimchukua yule bimdada, yani amemuiba, hajamtolea mahali yani. Vipi, ukweli au ndo vile kiki?
Da, ese. Haki ya Mungu kweli mimi mwenyewe sijui. Yaani kama unavyosikia hivyo hivyo ndo ambavyo na mimi ninavyosikia.
Ila ni ukweli.
Maana alivyotoka naye pale Hakuacha na niage tu kwamba Recho hivi mimi ndo nachukua mwanamke eti nianze kutoa mataarifa eti kwamba ya ule mwanamke sijui alimchukua kabisa, alienda naye amemuoa nini, no. Labda mimi kwa upande wangu nasema alimchukua kwa maana nasikia sasa hivi hapo Kigoma.
Wapo Kigoma.
Ya kwa upande wangu nasema alimchukua kwa sababu akashuti huo muziki wao, sijui ana muziki ambao wanauandaa kwenda kutolea video. Labda ndo sababu yeye kumchukua kumpeleka kule.
Ndo mchukue bila ridhaa ya wazazi.
Ya hapo sasa ndo pana kautata kidogo, ndo hata mimi sijaelewa bado naulizia ulizia, labda ndo niambie mkasa.
Sasa mimi nakwambiaje mkasa wakati pale ndo maumu kwenu yani. Udaku wote lazima uwe nao. Unakosaje udaku kwa maumu?
Da, mna mimi waga, mimi sio mtu wa kufuatilia sana vitu vya watu, no no no. Yeah.
Ila aliposti Nyago pale akawa ameandika kuwa ya sema jina la mke wake wa kwanza lile sawa sijalikalili, ila aliposti jina la mke wake wa kwanza yule na jina la wa pili ambaye amemchukua Shani, alafu hapa kwa chini akawa ameandika wake zangu nawapenda sana.
Da. Inawezekana maana siku hizi toka siku ile tulikuwa tupo Youth Center kule mpaka sasa hivi mimi kuweka bando ilikuwa ni jana jioni.
Jana jioni.
Ya ndo nimeweka bando. Kwa hiyo kama atakuwa aliposti, sio mpaka hivi mimi naona ni vya, yani naona kama, yani mimi naona kama ndoto ndoto hivi, hata ya Wolf naona kama ni ndoto ndoto, siamini.
Ndoto ndoto waamini yani.
Kwa hiyo
Ila hapa wamemficha maana position zenyewe hizi kama mpo kwenye mahusiano.
amna, si unajua si wasanii.
Piga picha nini yeyote ile unaishi nayo.
Ya picha tu kawaida.
Bimdada RECHOPIAH. Ye, vipi labda mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwako?
Da, yani mashabiki kaeni mkao wa kula nini, nimewaandalia kitu kizuri, kitu kipya, afu kinakuja na yani kipo muundo wa kisasa yani.
Yeah. Muundo fulani hivi amazing kwenye mwezi fulani. Sema ulichokosea sasa, ushasikia Msakatonge hujamtaja mle. Alafu jambo la pili ungechomeka hata neno lolote la AloboVibes ungekuwa umeua sana.
AloboVibes.
Yeah.
No, wimbo wenyewe hauhusiani kwanza na wewe.
Yeah.
Unahusiana mimi na mume wangu mtarajiwa.
King.
Ya, yani
Mweke public tumjue shemeji.
no, bado mimi nipo single.
Da, bimdada akwambia upo single. Upo single kweli?
Mimi bado nipo single.
Yeah.
Ila Mungu asaidie, na Mungu akisaidia nitakuja kumpata tu. Maana huyu wimbo ambao nimeuandaa lazima mabwana watakuwa wengi sana kwa ona RECHOPIAH.
Akina Msakatonge wote lazima wafike pale.
Ya watabisha hodi pale.
Ah, unyamwezi mwingi sana kama milioni 2 hivi kukuoa.
Milioni 2, milioni 5.5.
Milioni 5.5. Ah, sema mimi nitauza kamera, niuze hadi mic, nauza mpaka TV. Sema nitafika pale kinyamwezi fulani mchungaji hivi. Si nitakubalika lakini au mpaka nitoe nywele hizi.
Ya njoo tu na hela zako, ukihakikisha zimefika milioni 5.5, fika pale kwa ona RECHOPIAH, nikikupenda tunaenda.
Naenda wote au sio?
Ya.
Da, unyamwezi fulani kuna kauli ambayo uliongea kuwa kuanzia Jumapili ile sawa, ambayo ilikuwepo na show pale ukumbini Youth Center sawa, mpaka jana ile ndio umeweka bando. Ukosefu wa hela au vipi?
Da. Yaani RECHOPIAH tu mimi kama hata bila hivyo kuuliza kwenyewe unaangalia kwanza mtu wa kuuliza, unaweza nikamuuliza, sasa nikamuuliza.
Nimeuliza lakini nimeuliza tu. Yeah. Yeah.
Yaani mtu kama mimi tu nikakosa bando.
Yeah.
Inawezekana hata mfukoni mwangu mimi natembea na hela, sijawahi kosa. Mashabiki mimi sijawahi kosa bando ndugu yangu. Kwa hiyo hela mimi nazo, ila kulikuwa bado kuna ka changamoto kidogo, mtoto wangu aliumwa sana nini ya nikawa ninatoa toa hela sana kumgharamia vitu vingi, hata simu ilikuwa sigusi sana. Ya vitu kama hivyo.
Da, afu Msakatonge alikuwa ajui yani. Mdada na mtoto anaitwa nani vile?
Mimi sina mtoto ila nina watoto.
Feli sasa. Watoto wapi? Wangapi?
Nina wawili.
Una wawili.
Yeah.
Baba yao yuko wapi labda?
Baba yupo Marekani.
Yupo Marekani. Alafu Msakatonge anatakiwa apeleke milioni 5.5 ili amchukue mtu ambaye mume wake yupo Marekani. Sio poa bro. Yeah, sema ngoja nitafute hela, lazima nifanye kitu kama hicho, nikaoe pale. Si utakuwa ready?
Haina shida. Haina shida.
Ye, kuna kazi fulani sawa, movie ile ulifanya na Jackson kama sikosei inaitwa Facebook.
Yeah.
Sawa? Ye, hivi walikuwa approach wao au ndo vile ulijipeleka uonekane kwenye movie?
Yeah, ile movie kama ninavyokumbuka ulikuwa sijui mwezi wa 8 ule.
Ya, nilikuwa nimetulia zangu nyumbani tu, maana mimi nilikuwepo na kundi la ambalo nilikuwa naigizia, kundi linaloitwa mpaka sasa lipo New Heroes Company.
New Heroes Company. Da! Sema una unyamwezi mwingi, ushawahi kuwa video vixen, wewe ni msanii, unaimba sawa, alafu mwigizaji. Ah, hongera sana. Unamudu vitu vitatu kwa wakati mmoja, upo vizuri sana. Yeah, let's go.
Asante. Kwa hiyo mwezi huu tulikuwa tumetoa movie ambayo inaitwa ya Kibembe, inaitwa Asobo Atata. Sa Jackson kwa kupekua pekua nini kuangalia na maana na yeye alikuwa ananifuatilia sana kazi zangu nini, ya huyu mwanamke anaweza hawezi nini. Kwa hiyo ndo akaona nilivyo perform kwenye ile movie ya Asobo Atata, akawa amependa sana performance yangu, ya akawa amepigia ndo mkubwa wa kundi, mnaita nani sijui mnahitaji kwa Kiingereza. Ya mwenyekiti, CEO, ndo CEO mkubwa, CEO
Yeah, CEO. Mwenyekiti. Yupo CEO ni msimamizi fulani.
huyo huyo. Wakawa wamewasiliana kama viongozi nini, kuna msanii wako.
Au manager.
No, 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 no.
Sio manager, ni msimamizi fulani, CEO.
Yeah. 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 Kuna msanii wako anaitwa kwa jina la fulani, maana hiyo somo pia kwanza mimi natoa na Jackson. Sasa hivi nikihesabu ni movie ndo movie ya tatu.
Wewe kucheza naye.
Ya maana kile kipindi alichokuja tulitoa naye movie mbili. Ila hazikuvuma kivile, ila zilitembea kidogo kidogo kiasi. Akawa ameenda. Ya tukabaki tuna mawasiliano nini, kujuliana hali, si unajua tumeshafanya naye movie ya vitu kama hivyo.
Mmefanya kazi.
Baadaye mwenzangu akawa ananifuatilia kazi zangu zinaendaje, ya huyu anafaa hafai nini. Akaja kuona sasa movie yangu ya Sobo hata akawa amependa, wakawa wameongea viongozi kwa viongozi, nikaitwa kikaoni ya vitu kama hivyo, Recho ni hivi na hivi, kuna msanii fulani ambaye nani Jackson, haina noma. Mimi waga naongea naye, kwa hiyo mnaweza mkanipa ruhusa mimi niongee naye nimalizane au vipi? No, sisi ndio uongozi wako, tunakuweka chini na hela zote tutakazokulipa tunaongea bei sisi. Ya wakawa wamemalizana bei, uongozi kama uongozi na yeye. Mimi niko hapa, yeye yupo Kigoma.
Yeah.
Ya wakawa wamemalizana bei. Mwisho wa siku tu wakaja wakanifuata pale nyumbani viongozi wetu. Ya Recho, sisi tumeshamalizana naye, kwa hiyo kazi ni kwako, hela zako ndo hizi hapa. Kazi ni kwako na nauli yako ndo hii hapa. Chumba kule ameshakutayarishia, ya ni wewe tu kutoka hapa kumfuata kule alipo. Nikasema basi poa, no shida. Nikawa sana naongea naye, akaniambia vipi unapangiliaje? Nikamwambia no, siku fulani mimi nakuja, poa poa. Siku hiyo ikafikia nikawa nimeenda.
Kameenda.
Ya.
Mlikuwa mnaishi nyumba moja, vyumba tofauti.
No, nilikuwa na chumba changu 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 alichokuwa amenipangishia na yeye cha kwake na mke wake pamoja na Karuta Zezeta.
Okay, yeah, kuna sini fulani mliigiza pale na Brother Kaluta, sawa? Ni changamoto gani labda ambazo ulikumbana nazo kwenye kazi ile? Maana kwa zile action unasikia mara ni pepe ngongo. Nakuwa sio poa, afu maulenda kama yote nini. Kazi sielewi pale, changamoto gani ambazo ulikumbana nazo kwenye ile kazi?
Ya unajua pale ndo ambapo mtu waga anajulikana kweli huyu ni msanii au sio msanii, maana watu pale wanaangalia kuperform kwangu na kuperform kwake pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu niseme sikukutana na changamoto yoyote ile, maana kwa upande wangu mimi nilishikilia ni kazi. Hata angekuwa tu kwamba sijui ndo anatoka damu zina nani huko hata maukenda na yani mimi ningevumilia tu, maana ni kazi nimeshaipenda. Afu userious na hivyo hivyo, lia lia, cheka cheka, beba beba, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sijakutana na changamoto zozote zile.
Yeah, labda ndo ingekuwa sasa ni ndo life yako, true life, yani maisha yako ya ukweli vile. Labda ni kipi ambacho ungehadisia kwa watu? Ile movie nilivyoicheki inakuwa sio kitu rahisi sana kuishi na mtu aina ile pale. Kama sikosei, hatua ya mwisho ulishindwa. Naona yeye baba ambaye ni Jackson akaja akakuchukua akakurudisha mahomo. Unaona? Ingelikuwa ndo wewe sasa maisha yako ya kweli ungelirudi au vipi? Maana pale ulikuwa ushaolewa tena mahali kabisa.
Kwanza kuongea maisha yangu ya ukweli, maisha halisi, da zile mali zingerudishwa bado mapema hata sijaenda. Maana unajua bwana, Facebook inawaponza wengi. Si tulitoa movie ambayo inafunza, na ndio maana movie iliit sana kambi nzima. Ya so kujisi ya mpaka nje, yani sehemu zote zile ambazo Mbembe yupo na anamkubali yule jamaa Jackson.
Mpaka nje yani. Ilienda.
Ile movie iliit na ilitembea sana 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 sana.
Ya mpaka sasa hivi huwa nabakilia umaarufu wangu ni kwenye movie sana. Yule mdada huyo nini nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na hiyo Unyamwezi fulani akwambia ingelikuwa ni true life, maisha yake ya kweli, basi angefanya tu zile mali zikarudishwa mapema mno. Ye, labda changamoto, yani tukiachana na changamoto sawa, Jackson akiwa kazini nini, waga upo serious sana wewe. Maana kama sikosei yeye ndo alidirect ile kazi.
Dai. Director alikuwa ni Kaluta.
Kaluta ndo direct.
Ila Jackson, akia Mungu, sio kusema tu kwamba nimsemee haya nimsemee haya.
Yeah.
Jackson ni mwigizaji mzuri sana. Tena sana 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 sana.
Sana sana.
Na naipenda sana kazi yake.
Vitu vitatu ulivyovipenda kutoka kwa Jackson.
Userious, comedy na ucheshi.
Okay. Msela fulani vile nikija kuangalia comedy huko huko kwa Msheshi na kwaje, mbona kama vitu vile umevitaja hapo.
Ya unaweza ukawa ni mtu ambao unafanya comedy. Sona kuna kama ukiangalia vizuri hapa kambini kuna watu wanaomwadisia, wanamwadisia hivi, wanamwadisia hivi. Utasikia yule waga na kiburi yule sijui nini. Alafu mkiangalia movie zake mnacheka anafanya comedy. Lakini akikutana na watu utasikia yule waga na kiburi sana sijui nini anajiona nini. Sa kama nilivyomuonaga mimi ni mcheshi, ndio maana nimehesabu ni mcheshi, ni comedy mzuri anachekesha sana. Ya pia ni ana act, ndio ku act, ana act vizuri.
Yeah. Act vizuri. Hebu nikumbushie swali moja, yani kwenye swali zote ambazo nishakuswali hapa, nikumbushie moja tu ambayo umeikalili.
Ambayo nimekariri.
Yeah, maswali nilokuuliza.
Swali ambalo nimelikariri ni kuhusiana na Wolf, maana ni kitu ambacho kimenishtua kidogo.
Ay, sasa ikiwa kimekustua ngoja tena irudi huko huko. Hapo kuna ukweli ndani yake. Sema tu ukweli.
No, mimi
Ila picha kabisa zinajionyesha zile. Sema mimi nilivyo status ya wa Msakatonge sichelewi. Cha kwanza ni screenshot, maana hata ingekuja nikuulize sawa, nisingekuonyesha hizi picha hapa, sidhani kama ungekubali.
ya hapo
Mlikutana Makigoma, naelewa kila kitu.
no, mimi na Wolf kiukweli, sana siku ile pale F Center ndo mara ya kwanza mimi namuona.
Yeah.
Sijui kama alikuwa ameshawahi kuniona, sina uhakika, ila mimi ndo mara ya kwanza namuona. Kwa hiyo katika ule usumbufu nini, anamtuma mtu wake na spy, anakuja mwenyewe no. Nikaona ya isiwe tabu, maana ya nikawa nimempa namba.
Anakutaka nini? Kampa namba.
Mimi waga sitaki mtu ahangaike sana no.
Bwa easy tu kunipata mimi.
Ya bora na nakupa namba afu tutamalizia kwenye simu, au kama itawezekana tuonane ili nikuchanie live nikwambie no kweli nimelizia au sijalizia. Ya
Kwa alikutaka.
so hivyo.
Akukutaka wewe. Sasa ilikuwaje zile picha? Mimi sielewi, nataka unifafanulie, maana unachokiongea hapa ni kama nazikunja kunja hivi, sikuelewi, nifafanulie nielewe.
No.
Maana mimi nabaki na maswali mengi sana. Basi sielewi, alafu anachokiongea bimdada ni tofauti kabisa na picha zilivyo.
Zile picha kama ninavyokumbuka, tulitoka pale siku ile pale tukaingia,
Alafu ilikuwa night zile picha za usiku zile.
ya ndio hivi sasa mimi nadisia, tukaingia kama kesho yake Jumatatu. Siku nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo P-Boy anashoot wimbo wake wa Sala Chako.
Yeah, alishoot Jumatatu.
Ya, yeye huyu ndo director huyu Wolf waga director, si unaelewa?
Wolf yeah, naelewa ni director, yeah.
Ya, wako hapo kule, baadaye ndo sijui kama amekumbuka, kama nikumbuka akanipigia simu. Mimi Recho nipo huku naomba kampeni yako nini? Ya, nikasema no, mimi siwezi nikaja huko maana ukija kuona huyo P-Boy ni msanii mwenzangu, afu aone tu mimi nimetokezea ghafla tu, ajui nimetokaje, yani ajui nimetokea wapi nini, ya aelewi tu yani, ya alikuwa na movement, alikuwa na sijui ndio ujasiri wa kufanya kazi, unakwenda bora mwenyewe akaniita, no Recho, mimi kuna kazi nini, ya njoo nipe company nini, si unajua vitu kama hivyo, sote ni wasanii.
Leo mazingira yani.
Ya ningekuja, lakini sio kwa sababu director nini nije, no. Sasa akawa ameona nimemkatalia kivile, ndo akawa sijui aliongea na P-Boy nini. Nikaona tena mara pili Wolf amepiga simu, nikawa nimepokea, nikaona ni P-Boy. Unaongea na P-Boy hapa. Recho uko wapi? Naomba uje. Nikasema nimeshaongea na Wolf ndo unaniita. Nikawa kama vile na laumu fulani hivi. Yes, unajua sote wa Nyamwezi.
Wanyamwezi ukaona oh, ngoja niingie zangu hapa, mpigwa kitu kizito cha shingo.
Umenijibu kitu kibaya sana. Ya nikawaambia mimi sasa hivi mimi sina muda. Akasema sisi tuna shooting ya jioni ya usiku. Nikamwambia basi poa, kama mna shooting ya usiku basi mimi nitajitahidi usiku Nije huko.
Alafu tukija kuachana hayo sawa, kwenye ile picha nimeona mzinga fulani hivi wa Eagle kwenye picha zile. Tunaenda mbali. Niliona mzinga pale mimi.
Aliyekuwa na huo mzinga ni nani?
Subiri ndo nataka niangalie hapa aliyekuwa na mzinga nani. Alafu kama sikosei mara macho nini anaonesha kabisa mlitumia wote.
No.
Yeah.
Hata huo mzinga mwenyewe hakunywa, ila aliomba. Ulikuwa nani ambaye alikuwa nao sijui alikuwa ni mdogo wake na P Boy vile vile. Ya kama ameomba chupa pale ili tushike nayo picha.
Kweli?
Yeah.
Wajicho silielewi. Kama mlilewa nyote.
Kwani nilikuwa kama nashika selfie hivi. Si unaona kama tunaangalia upande mmoja. Yaani tuangalie kamera kama nashika selfie hivi.
Kama ulitaka ukisi hapa.
Ah, wewe.
Si nauliza kile ninachokiona. Angalia tu halisia.
No. Amna wana, acheni mambo ya hivyo.
Ampo kwenye mahusiano kweli?
Ah ah. No, hapana.
Sielewi kweli, sielewi.
Wolf, Wolf.
Yeye hapa anasemaje? Kweli?
Ni picha tu za kinyamwezi fulani, yani ya hivyo hivyo.
Kweli picha. Kimjini fulani hivi hauelewi mazingira.
Kimjini fulani.
Labda bi mkubwa mahomu nini hajawahi kuzingua. Oh, we mtoto na nini mziki huu. Itakuja kuharibia sifa 1 2 3, hajawahi kuzingua bi mkubwa kweli?
No, unajua bi mkubwa kuzingua ni kufuatana na ambavyo mimi kwanza ninavyojiweka, cha pili naingia kwenye kazi ambayo sipati hela. Ya, lakini kazi yangu mimi naingia napata hela inalipa, nakuja kumpa nusu, chukua hii, nanunulia watoto mavazi, anunulia viatu, yani hawezi akanizingua.
Hawezi kuzingua. Lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes, maana kama sikosei tunaenda kufunga zetu kurasa. Mtoto wa kike half time ndo hivyo amekimbia ile mbali.
Ya, cha kuambia tu wakae tayari kupokea ngoma yangu, na watakapoona jina la RECHOPIAH pale kwenye ile nani, RECHOPIAH amefunguka nini sijui, nyewe watangazaji wawe wa kwanza kusubscribe,
Tamka neno subscribe.
no, subscribe, subscribe.
Subscribe. Like, comment, share.
Naweza.
Like, comment, share.
Jamani, nimekosea tu kidogo, ulimi hauna mfupa, msije mkanicheka.
Okay, yeah. Hawakucheki, yeah.
Kwa hiyo ya, oh, kwanza kusubscribe, like, comment pamoja na kushare vitu kama hivyo.
Like, comment na kushare. Unyamwezi mwingi sana, mimi nimekubali.
Yeah.
Labda kwa kufunga ukurasa maana msakatonge mimi siachagi mambo yapite kivi hivi. Umeishi sana Kigoma.
Yeah.
Kigoma yapatikana mashariki mwa Tanzania, yapatikana kaskazini. Ameguna fulani mashariki au sio?
Sina uhakika, nimeongea tu.
Hauna hakika.
Yeah.
Nasema vipo vilo 10 sawa vya mawe yale makubwa makubwa, alafu vipo vilo 10 vya manyoya ya kuku tu. Vipi vina uzito?
Unataka nikujibu nini?
Wanyamwezi mwingi sana.
Unataka nikujibu nini?
Vipo vilo 10 sawa vya mawe yale makubwa makubwa, na vipo vilo 10 hapa sawa vya tumanyoya ya kuku tule.
Yeah.
Sio poa. Vipi vina uzito?
Mawe makubwa.
Ye, bimdada anakuambia kuwa yale mawe makubwa ndio yana uzito. Anashindwa kuelewa kuwa vyote ni vilo 10. Vipo vilo 10 vya mawe na vilo 10 vya manyoya ya kuku. Okay. Yeah, nikukumbushe vile vile ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za Mahome. Yeah. Hii ni AloboVibes, ulikuwa nami mwanzo mwisho Msakatonge OG na bimdada hapa. Nani vile?
RECHOPIAH.
RECHOPIAH fulani, sio poa, Wanyamwezi fulani, mimi akinitazama natamani kuuza kamera mazee. Yeah. Usipotoke sana kauli zangu, fani fulani.